Karibu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Na leo tuna sifa kuu 9 za kike za mwanamke ambaye huwa anawachanganya wanaume wengi ambao ni serious na wanataka ndoa. Kuna sifa za kike ukizikosa kwenye maisha yako, kila wakati utakuwa unaambulia vitu visivyo sahihi, utakuwa unateseka na unakosa majibu ya maisha ya mapenzi hapa duniani. Sifa ya kwanza kabisa ya mwanamke, lazima uwe ni muwazi na mwelewa. Nikiwa na maana gani? Kuna vitu vya kuelewa. Sijapigiwa simu kwa sababu 1 2 3. Nahitaji 1 2 3. Mahusiano haya mbona siyaelewi? Kwa nini siwe 1 2 3? Kwa nini? Kwa hiyo kuna vitu lazima uwe tayari kuvijua, kuvielewa na kuwa tayari kuwa muwazi. Kuna vitu ukificha utaumia. Kwa mfano, unataka ndoa alafu unakaa kimya. Lakini kuna vitu anafanya mpenzi wako, ni kweli hajalenga kukuumiza, lakini kwa sababu ya mashaka na hofu nashindwa kumuelewa, ugomvi unaanzia pale pale, alafu nakuta mahusiano yale yanavunjika. Lakini kitu cha pili ni kuwa na mawazo chanya, ambayo unakuwa na tabasamu kubwa, kuwa na maneno chanya, lakini pia angalia uwe na nguvu kubwa kwenye maamuzi yako. Ukiwa ni mtu mwenye mawazo chanya na aliye chanya kwenye kuzungumza, kwenye kutabasamu, kwenye kuongea, kwenye kunena, ina maana hicho kitu huwa kinamvutia mwanaume yeyote aone kama wewe unafaa kuendelea kuwa naye au kukuweka kwenye maisha yake. Lakini sifa ya tatu, na anayejua kushawishi, sio dikteta asiyemwamrisha mwanaume nini afanye. Hichi ni kitu ambacho lazima ukielewe. Wanawake wengi wanapokuwa na wanaume wanataka wawe dikteta, wawe ni viongozi. Ukiwa kwenye ndoa au kwenye mahusiano yoyote ukataka kuwa dikteta, kumuongoza mwanaume, ndugu yangu, utaanguka sio muda mrefu. Mwanaume hajaumbika kutawaliwa, ameumbika kutawala. Maandiko matakatifu yanasemaje? Kwamba mwanamke ameumbika kwa ajili ya mwanaume, lakini mwanaume hajaumbika kwa ajili ya mwanamke. Lakini pia mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Kwa wewe mwanamke ukisema ukae upande juu, ndugu yangu, utashushwa au utaachwa au utaporomoshwa kwa vichapo. Lazima hicho kitu kielewe vizuri. Kitu cha nne, anayejishughulisha kujijali na kila wakati yuko vizuri kwenye muonekano, kwenye akili, kwenye hisia na kwenye imani. Hichi ni kitu cha nne. Nataka nikwambie na nikufundishe, anza kujijali. Hakuna mwanaume yeyote anataka awe na mwanamke mchafu wa maneno, wa akili, wa mawazo, wa fikra. Angalia kampani ya watu unaotoka nao, ni marafiki wa aina gani? Ni watu wa ovyo au ni watu wanaofaa? Angalia maneno unayoyazungumza, ni maneno ya watu wanaofaa au ni maneno ya ovyo? Angalia vitu unavyovifanya, angalia mawazo yao na fikra zako, ni fikra zinazojenga au zinazobomoa. Hakuna mwanaume serious mwenye mapenzi ya dhati na anayetaka mtu sahihi kama akigundua kuna vitu vya ovyo kwenye akili, kwenye hisia, kwenye mwili, kwenye maneno, kwenye akili, ndugu yangu, utapigwa chini mchana kweupe. Kwa hiyo chunguza. Kitu cha tano, mwanaume anahitaji uwe msikivu, unayetia moyo, anayesaidia kama mama anavyofanya. Maisha hapa duniani, wanawake siku hizi hata kupika chakula hujui, hata muda mwingine kufua nguo hujui, hata kufanya vitu ambavyo vinaonesha huyu ni mama anayejali, anayefanya vitu, anayemsikivu hujui. Ni kweli kwenye uchumba haina haja ya kupika, lakini kuna vitu unaonekana tukiwa tunaongea, je, ni msikivu? Kwa sababu kwenye usikivu kuna vitu vinaendelea. Kuna kusikia, lakini kuna kusikia ili uongee. Kwenye kusikia ina maana unaazima masikio na unaziba mdomo kwanza. Unamsikiliza mtu anasema, unamsikiliza, sio usikie ili ujibu, ila unasikiliza ili uelewe, alafu ili uchukue hatua. Sasa ukiwa ni msikivu mzuri, nakupa uhakika utapendwa na mwanaume. Lakini ukiwa si msikivu, ndugu yangu, kila siku utakuwa ni ugomvi. Lakini cha sita ni mwenye moyo laini na mcheshi, ana amani, furaha, anafurahisha, ni play funny, anachukua utani. Anachukua utani. Kuna wanawake wengine ukimtania kidogo amevimba, amekasirika, amenuna. Mfano, wewe unaweza umtanie mume wako au mpenzi wako, Lakini yeye akikutania kidogo, sasa usipokuwa na ule ucheshi na nguvu ya kuchukua utani na kuweza kuishi maisha ya furaha, ina maana hakuna mtu anataka aishi na dikteta. Kwa hiyo kuna seriousness mwingine utaenda nao, lakini unakosesha wachumba, unakosesha ndoa, au unavuruga mahusiano yako ndani ya ndoa. Lakini kitu cha saba ni msikilizaji na anayejifunza. Anayesoma mwanaume anataka nini, anayeweza kubashiri na kupangilia. Lazima uwe tayari kuwa creative, kujua hivyo mwanaume akiwa hivi anahitaji nini. Uko kwenye ndoa au kwenye uchumba, uwe unasoma mtu unamwelewa vizuri, lakini uwe msikilizaji, lakini pia anayejifunza. Usiwe ni mtu ambaye ukiambiwa kila siku ni mbishi. Kuna vitu mwanaume anakuambia lakini anataka ubadilike ili amani izidi kuwepo. Lakini wanawake wengi huwa wanaona, oh, nikiambiwa basi anataka kuniendesha, au kuna 50 kwa 50. 50 kwa 50 ni kwenye akili yako, lakini mbele ya mwanaume ni 0 kwa 50. Ukienda na 50 50 zako kisheria itakula kwako, atakuachia ndoa, atakuachia makaratasi, atakuacha na familia yako. Tuone sasa hiyo 50 utashiriki na nani? Ndio maana usipokuwa makini utavunja ndoa yako kwa sheria nyingine ambazo hata hazitokusaidia. Lakini cha nane, anachagua chagua. Sio mtu ambaye anabeba kila mwanaume, anabeba kila kitu. Muda mwingine lazima ifikie hatua, sio kila kitu kubaliana na mpenzi wako, lakini sio kila kitu kila mwanaume anayekuja beba ndio mzee ni kapo. Hapana, kuna vitu, kuna watu unasema kuna hii yeah, kuna. Sasa usipoweza kuwa ni selective, usipokuwa unaweza kujua kitu kizuri sahihi na kisicho sahihi, usipoweza kujua wapi marafiki wa kuweka kwenye maisha yangu, wapi marafiki wa kupiga chini, usipoweza kujua wapi wachumba wa kwenda nao, wapi wa kuondoa mapema, bila kujua ni maneno gani uzungumze, ni wakati gani, saa ngapi, dakika ngapi, ndugu yangu, hapa duniani utaweza ushangae kila unachokizungumza kinaonekana utumbo, unachofanya kinaonekana utumbo, chochote unachofanya kinaonekana kitu cha ovyo. Kumbe ungehitaji uwe selective. Lakini cha 10 na mwisho, yuko tayari kukubali aongeze, awe yeye. Wako tayari kukubali aongeze, awe yeye, aongeze, aongoze. Nikiwa na maana gani? Ukiwa ni mwanamke, aidha ni kwenye ndoa au ni kwenye uchumba, ili upate uhuru, upate amani, lazima umpe leading role mwanaume. Wanaume wamezaliwa ni watawala, ni viongozi wenye mamlaka. Ukitaka kuwa na mamlaka na sauti kubwa ya kutawala mwanaume, nakupa uhakika utaachwa mchana kweupe. Ni kweli unahitaji, ni kazi, unayo kazi nzuri tu kuliko yeye, una biashara nzuri kuliko yeye, ndio ile una maisha mazuri kuliko yeye. Kwa ukiwa una cheo, kazi, elimu kuliko yeye, bora unyenyekee. Lakini ukianza kupanda usema mimi naweza, sinaweza kufanya kila kitu ndani ya ndoa, basi anakaa pembeni na kuangalia. Alafu kila unachokifanya, hata kama ni kizuri, atakicriticize, hata kama ni kizuri atakipinga, atakipiga vita. Unaanza kujiuliza, oh, mbona mpenzi wangu jamani, nafanya vitu vya kujenga ndoa, lakini kuna kauli gani unazitamka nyuma yake? Kuna mwonekano gani umeuonesha? Kuna vitu gani umefanya ambavyo vimemfanya aone sasa ni kama anapoteza nguvu yake ya utawala kwenye mahusiano au kwenye ndoa? Ukimtengenezea mazingira ya aina yoyote mwanaume ya kujiona yeye yuko chini yako, na kupa uhakika atatafuta kupanda kwa speed na wewe utaumia. Anaweza kukuimbia au aanze vituko ndani ya familia au ndani ya mahusiano. Nataka haya mambo 9 ya bebe yaweke kwenye maisha yako. Kama unataka uvutie, upendeze, uwe ni mwanamke mwenye tabia za kike asiye na tabia za kiume. Ndugu yangu, dunia hii lazima ujue sheria na kanuni. Ukishindwa kuzielewa, majuto yake huwa ni makubwa kuliko furaha yake. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching.